Na Bwana Mungu akamwambia Daudi, mimi sintakuondolea kiti chako cha enzi na utawala na neema ya kifalme na mafuta ya kifalme katika nyumba yako kama nilivyomuondolea Sauli niliyemuondoa mbele zako. Mabibi na mabwana, lazima katika maisha ya kwako ujue kuprint your fingerprint. You must print your fingerprint. Ni lazima uhakikishe umeacha alama ya kivizazi na baraka ya kivizazi katika maisha yako ya leo, kwa kuwa leo inatengeneza kesho yako. Wakati mwingine ni rahisi sana kuangalia sana, na hasa familia za Kiafrika tuna upungufu mkubwa sana wa kuangalia sana matatizo yaliyopo kwenye familia bila kuangalia value zilizopo kwenye familia. Na katika kila familia ina value yake, ina uniqueness yake, ina fingerprint ya kwake, au tunasema family fingerprint. Una family fingerprint, lazima kuna family fingerprint. Sasa usining'inie sana na ukachunguza sana kwenye familia yenu kutafuta laana peke yake, na kukumbusha asubuhi ya leo, tafuta na baraka zilizopo ndani ya familia yenu. Kuna baraka. Kuna baadhi ya familia ambazo ni wafanya biashara, wakishika kitu kwa mkono hivi kinaenda. Family fingerprint. Na nimesoma kitabu cha Mheshimiwa Dr. Reginald Mengi hayati. Ameandika kilichomshawishi yeye kuwa mfanyabiashara mkubwa ni family fingerprint ya mama yake. Mama alimuona mama yake akiwa anatoka nyumbani na kapu tupu, alafu anaenda sokoni. Akifika sokoni ananunua mayai, anayabadilisha yanakuwa fedha. Ananunua ndizi anauza, ananunua maziwa anauza, ananunua mayai anayauza hapo hapo. Kwa Kichaga cha Machame, huyu mtu wa namna hii anayetrade hivi anaitwa Nkambusha. Kule Marangu wanaita Makibangia. Hapa Dar es Salaam unaweza ukamuita machinga, whatever the case. Lakini alikuwa anaweza kutrade. Kwa hiyo mtoto akaona mama yake anapotrade, Reginald akaamua kuwekeza kwenye biashara. Ni msomi, ni miongoni mwa wasomi wa kwanza waliosoma Scotland, waliosoma nje ughaibuni masuala ya uchumi. Na mimi ningefikiri katika koti zake za msingi angeweza akasema namna ambavyo chuo kikuu cha uchumi cha Uingereza au Scotland au whatever, mahali popote ambako alienda kusoma, ingeweza akatoa akawa na testimony. Lakini I like the testimony ambayo alitoa kwenye kitabu chake. Akasema, niliona mama yangu akibadilisha vitu vikageuka kuwa fedha. Trading, namna alivyokuwa anaweza kufanya biashara na kiwango ambacho majirani wote wa Machame walikuwa wanamfahamu kama kule nyumbani, ile kule Nkambusha ni nyumbani kwa mama anayefanya biashara. Na leo mengi hatunaye, ameitwa kutoka katika maisha haya, lakini mpaka sasa kuna watu, hata ninavyoongea hapa, watu wanaenda kuripoti kazini this morning kwenye makampuni, mashirika, taasisi mbalimbali ambazo ameziacha. Mashirika yanayofanya kazi, yanaisaidia serikali mpaka kesho kodi huyo mtu. Lakini si hivyo, amepunguzia serikali na kanisa mzigo wa watu wasiokuwa na kazi ambao wanafanya kazi katika makampuni yake. Lakini idea yake family fingerprint. Sasa lazima pia unachokifanya ujue kwa hakika ya kwamba kama baba au kama mama unaachia nini kwenye familia, unatengeneza legacy gani? Kuna na mtoto wako ataangalia atasema itabidi nipige bangi kama mzee. Kama Mengi aliona mama yake kufanya biashara akavutwa naye. Na wewe ukiwa mbea mpashkuna, Unaweza ukatengeneza wapashukuna wengine na wambea wengine nyuma yako wa kutosha. Nachokitaka na nachozungumza asubuhi ya leo, tengeneza hiyo family fingerprint ya kwako. Lakini pia angalia value family fingerprint mlio nayo. Kuna watu ambao nimesema ni wafanya biashara. Kuna watu ambao ni viongozi, family ambazo zinaongoza, zina neema ya uongozi. Family fingerprint. Kuna watu ambao wana neema katika elimu, utashi, akili. Yaani kuna ambao tunasoma nao darasani, wewe unajiburuta kusoma mpaka usiku, asomage hata, lakini akiingia kwenye pepa, akiibuka tu, mnaona kabisa huyu mtu ana nature. Watu kwa watu wengine anasema ana nature. Sasa hiyo nature ambayo ipo kwenye familia zetu, mimi sijui kama uliwahi kukaa mahali ukajaribu kufanya research na ukajaribu kuangalia zile value. Achana na kubeba laana. Unajua saa zote ukienda kwenye maombi, laana za ukoo, laana za familia, mizimu ya ukoo, mizimu kitu gani kitu gani. Jamani, kwenye ukoo hakujabebwa laana peke yake, kuna na baraka. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Kwenye ukoo wa Daudi, kwenye ukoo wa Daudi kuna baraka ya utawala, kiti cha enzi cha kivizazi. Yaani piga ua garagaza, usiende kwenda kupambana jimboni na uzao wa Daudi popote, kwa sababu hutachukua hilo jimbo. Ni utawala umewekwa ndani yake, kiti cha enzi cha Daudi. Biblia inasema hata kosekana mtu wa kukaa milele. Na mimi nataka nikuambie, walipangwa vizazi katika tangu Daudi mpaka Suleimani na vizazi vingi nyuma yake. Hata pale walipotenda dhambi, Mungu aliangalia kile kiapo kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa ndani ya Daudi. Na mpaka kesho Yesu Kristo anaitwa Simba wa kabila la Yuda, mzao wa Daudi, katika chipukizi, katika shina la Yese chipukizi limechipuka. Tunaimba kila Christmas nyimbo za namna hiyo. Kwa hiyo Yesu amekaa kwenye kiti cha enzi milele kwa sababu ya Daudi baba yake. Hayo makofi hayatoshi mbele za Bwana. Haleluya. Lakini ni fingerprint. Na hii fingerprint iliandikwa na mwanamke kwa machozi. Mwanamke kwa machozi anayeitwa Rutu, aliyeolewa katika nyumba ya Naomi na akafiwa na mume wake, akawa tasa wa miaka 10 kwa mume wake wa kwanza aliyekuwa anaitwa Maaloni, mtoto wa Naomi. Alafu Rutu akamwambia Naomi, nitakwenda pamoja nawe, mahali utakapokufa nitakufa, na utakakozikwa nitazikwa. Mwanamke wa Kimoabu ndiye aliyeandika fingerprint ya uzao wa kifalme mpaka Yesu anazaliwa katika uzao wa tumbo la mwanamke aliyeamua kuandika kwa machozi. Aliprint family fingerprint kwa machozi. Kuna wakati mwingine mama unalia sana, usiogope kulia, lia tu. Kadiri unavyopanguza machozi kwa vidole vyako, unaandika fingerprint, unaandika kwa machozi alama za kifamilia za baraka ya kivizazi. Sio unanyanyaswa hata siku moja. Yule mwanamke aliyekuwa tasa kwa miaka 10 alikuja kuolewa na Boazi, na yeye ndiye ambaye alizaa na alibeba tumbo lake lilibeba ufalme wa milele. Ni mwanamke, mtoto wa tasa. Nilisema tena jana, mtoto wa tasa anayeitwa Obedi. Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi. Vizazi vya kifalme vikaanzia hapo. Fingerprint kwa machozi. Kuna wakati mwingine haujawahi kujua namna ambavyo machozi yanaandika vitu katika maisha na katika familia. Usiogope pale unapopitia nyakati ngumu zenye kukutoa machozi. Hayo machozi yanahitajika yaandike kitu cha kivizazi kwenye familia yako. Don't worry about that. Lakini nataka nimalize kwa kusema hivi asubuhi ya leo.
Hakikisha katika maisha unayoishi, kwanza angalau usijue tu laana zilizopo kwenye ukoo wenu. Ninyi wa Afrika mnajua laana, mnajua uchawi, yani mnajua vitu vya ovyo tu. Lakini nataka nikuambie kuna vitu vya maana kabisa. Mimi pia nimeifurahia speech ya Mheshimiwa Rais juzi juzi. Nilikuwa Moshi na nikafuatilia speech yake alipokuwa kule CCP. Akafurahishwa sana na watoto waliokuwa wameendesha gwaride la jeshi la polisi, watoto wa maaskari. Akasema jamani, hawa watoto kwenye hili jeshi huku ni nyumbani kwao. I like that statement. I like it. Na akafafanua akasema si kwamba tunataka kumilikisha taasisi za umma kifamilia, lakini lazima muandike fingerprint kwao. Kama kila siku mtoto anaona babake amevaa crown anapigiwa saluti. Sasa what the next? Na hapo ndipo tunapoweza kutengeneza kizazi chenye alama. Ninafurahia ninapoona kwa mfano rais mstaafu wa Kenya Kenyatta, mzee, baadaye mtoto akawa president. I like it. Nafurahia napoona Rais Mwinyi na baadaye mtoto wake akawa president. Family fingerprint. Nafurahia kusikia Bushi wa Marekani alafu baadaye mtoto wake tena Bushi kijana akawa rais. Fingerprint. Nasikia naposikia pia watoto wa wachungaji wamekuwa wachungaji, watoto wa maaskofu wamekuwa maaskofu. Fingerprint. Family fingerprint. Yaani kuna kitu ambacho lazima uangalie kwenye familia yenu. Kuna nini? Kuna familia ambazo kwao ni utawala. Wana neema katika utawala, huwezi kuwaondoa hapa. Wana neema katika leadership, huwezi kuwaondoa hapa. Mwalimu Nyerere alikuwa mtoto wa chifu. Hivyo ametokea familia za kichifu. Swala la management, utawala, uongozi amenyonyea kwenye ziwa la mama, hata kama alikwenda kusomea ualimu na akaitwa mwalimu, lakini ule utawala na uongozi haukuondoka ndani yake. Family fingerprint. Kuna watu ambao ni madaktari, wana neema katika udaktari sana. Na mimi ninaona watu wakiwarithisha watu kivizazi. Sasa ninakuomba tafadhali, kama una taaluma leo, fanya taaluma kama mtu ambaye anaandika fingerprint. Kama uko kwenye siasa na leadership, uongozi, fanya kama mtu ambaye anaandika family fingerprint. Lakini si hivyo peke yake. Kama ni mfanyabiashara, fanya biashara kama mtu ambaye unaandika family fingerprint. Na ninyi wengine mnaorithi nyuma, lazima uangalie hivi kwenye familia yetu kuna nini? Sisi tuna mithali ya Kichaga inasema hivi: handu njofu tsilemira njofu singitsikacha tsechire hoho. Yaani mahali ambako tembo waliwahi kupita miaka mingi, zikija tembo nyingine zina sense, zitapitia pale pale. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Kwa hiyo asubuhi ya leo unapoenda kazini, ninakuhamasisha, unapo think juu ya dream yako, juu ya vision, unapokaa na kuomba, kwanza ni mambo mawili nimesema. Angalia sana kwenye familia yenu kuna kitu gani. Kuna watu ambao familia zao ni wajenzi, wanajenga masaa 24. Mama ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi ana nyumba 5 mjini. Ni mwalimu wa shule ya msingi, anatembea, anauza lambalamba, lakini hapa mjini ana kiwanja Mwananyamala, ana kiwanja Temeke, ana kiwanja sijui wapi, na kuna wapangaji, ni nyumba zake. Ni mama anayefundisha shule ya msingi. Usije ukafikiria ni kitu gani. Huko kuna neema ya beleshi, kuna neema ya chepe, kuna neema ya nondo, kuna neema ya simenti, kuna neema ya kujenga. Sasa wewe ukizaliwa na mama au baba wa namna hiyo au familia ya namna hiyo, anza kuibukia. Ndiko kunakotokeaga wawekezaji mabilionea wa majumba, akina Trump. Ndiko wanakotokea watu wa namna hiyo. Wanafanya kitu unashangaa kinaenda kwa muujiza, kwa sababu kuna nguvu iliyoko ndani yake. Wakati mwingine nafurahia ninapoona kina Ronaldo, Wachezaji wa mpira Cristiano Ronaldo na wengine, lakini namuona akimwandaa mtoto wake kila mara, namfuatilia, naona akiandaa mtoto wake kwenye football, naona akimwandaa kwenye soka, naona akimwandaa hivyo. Lakini nachotaka kuzungumza hapa, nasema ishi kama mtu ambaye unatengeneza, unataka kuprint fingerprint, unatengeneza alama za kifamilia, family fingerprint, vitu ambavyo nyuma yako watu watakuja kusema hichi ni kizazi cha watu wa media, hiki ni kizazi cha watu wanaowekeza, hichi ni kizazi cha watu wasomi, hiki ni kizazi cha watu wenye utawala, watu wenye uwezo wa kuongoza. Sio unapewa nafasi unabeba makashfa. Yaani umepewa nafasi ya utawala, wewe unachafua mpaka hata huo ukoo ukitajwa mahali, hata mjumbe wa nyumba kumi hawamtaki kwa jinsi ulivyochafua. Umeharibu sifa. Ukipewa nafasi ya kiti, ukipewa nafasi ya uongozi, kaa pale kwenye kiti kama mtu ambaye unaandika alama ya kivizazi ya kifamilia, family fingerprint. Watu wakasema huyu baba yake alikuwaga mkuu wa mkoa, aliendaga vizuri, hata huyu mtoto anaweza akawa kama baba yake. Alafu mwingine baba yake alikuwaga, tulimpaga hapa mkuu wa mkoa, tukamteua, tukampeleka, akavuruga kila mahali, akaharibu na sifa ya chama, hafai. Unaharibu kila mahali. Ninakuombea Mungu kwa neema yake akupe kufanya kwa uaminifu kwenye siasa, fanya kwa uaminifu kwenye management, fanya kwa uaminifu kwenye taasisi, fanya kwa uaminifu kwenye professional taaluma, fanya kwa uaminifu. Fanya kwa uaminifu kabisa. Kuna professionals, madaktari ambao wanafanyaga kwa uaminifu kiwango ambacho watoto wao hata kama sio madaktari bingwa kama baba yao au mama yao, still watu wanaamini. Akasema, fulani ana mkono wa kidaktari kama baba yake. Yaani hivyo au kama mama yake. Kama ni biashara, fanya kama mtu ambaye unatengeneza family fingerprint. Kama ni kwenye huduma, kwenye taasisi, fanya kama mtu ambaye anatengeneza fingerprint. Kama ni kwenye taasisi za dini, hali kadhalika, usitapeli tapeli kwenye dini. Watu wanamwamini Mungu, watu wanaheshimu kile ambacho unakisema kama kiongozi wa dini. Sio unaishi kitapeli tapeli, never. Simama katika haki, simama kama mtu ambaye unatengeneza family fingerprint ya kesho, watu waamini kile ambacho ulikisimamia kwa vizazi vingi. Na Mungu wa neema awabariki wale watu asubuhi ya leo watakaoamua kuhakikisha kwamba nafasi iliyowahi kuingia kwenye familia haitaondoka kwa laana kama nyumba ya Sauli, lakini nyumba yako itakuwa kama nyumba ya Daudi. Washindi waseme amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya.